Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto ndiyo yenye jukumu la kuhakikisha kwamba masuala ya usawa wa kijinsia yanazingatiwa. Na ili masuala hayo yaweze kutekelezwa, tunahitaji kuwa na sera ambayo tutaitumia kwa ajili ya kutekeleza usawa. Sera na mikakati ni jambo la muhimu sana katika kuleta maendeleo ya wanawake pamoja na usawa wa kijinsia. Aidha, sote tunakumbuka kwamba tulikuwa na sera yetu, tunayo sera yetu niseme, ya maendeleo ya wanawake na jinsia ya mwaka 2000 pamoja na mkakati wake wa mwaka 2005. Takriban ni miaka 19 tumekuwa na hiyo sera. Kwa hiyo wizara ikaona kuna umuhimu sasa wa kufanya mapitio ya hiyo sera na kuifanyia maboresho pamoja na mkakati wake. Kwa kuliona hilo na kulitilia maanani, tukaona tunahitaji kupata maoni, tunahitaji kupata mawazo, tunahitaji kupata michango kutoka kwa watu mbalimbali. Leo tuko kwenye kanda ya Ziwa ambayo ni kanda ya pili katika mtiririko wetu wa ukusanyaji wa maoni, ambapo kanda ya Ziwa inajumuisha mikoa ya Mwanza, mkoa wa Geita, Simiyu, Mara na Kagera. Tunahitaji sera yetu iwe jumuishi. Kwa hiyo kwa mkoa wa Mwanza, kwa kanda ya Ziwa tumekutana hapa mkoani Mwanza. Tunahitaji kupata maoni yenu. Tunahitaji kupata maelekezo yenu. Je, sera yetu ilitekelezwa kwa kiasi gani? Ni wapi tunahitaji kufanya maboresho zaidi? Ni nini ambacho hakikuzingatiwa wakati ule? Sote tunafahamu kwamba yamekuwepo mabadiliko mbalimbali tangu tumekuwa na hii sera mwaka 2000 na mkakati wake wa mwaka 2005. Zimekuwepo changamoto, yamekuwepo mazuri, tunahitaji sasa tuyaangalie katika utekelezaji wa ile sera, kwamba hapa ilitakiwa iende namna hii. Tunaangalia kuna masuala ya maendeleo yamejitokeza, kuna masuala ya uelewa pia yamejitokeza, kuna masuala ya mabadiliko ya tabia nchi, kuna vitu mbalimbali ambavyo havikujumuishwa kwenye ile sera. Kwa hiyo sasa tunahitaji kupata mawazo kutoka kwenu. Pamoja na mikutano hii ya kikanda, tumejipanga pia kutembelea makundi maalum, kwenda kwenye vikundi, vikundi vya wakina mama, vikundi vya wajasiriamali, vikundi vya watu wenye ulemavu, vikundi kupata mawazo.